Laisa alfata man qala kana abi, laisa alfata man yaqulu kana abi, laisa alfata man qala kana abi, walakina alfata man qala ha ana dha. Hawi shujaa mtu atakayesema baba zangu walikuwa hivi, baba yangu bwana alikuwa shujaa, mbona we muoga? Baba yangu bwana alikuwa tajiri, mbona we maskini? Baba yangu alikuwa na nyumba mjini, mbona we huna nyumba? Baba yangu bwana alikuwa mashuhuri, mbona we si mashuhuri? Laisa alfata man qala kana abi, walakina alfata man qala ha ana dha, mimi niko hapa. Aonyeshe futua ushujaa wake. Waislamu haitoshi kujifaharisha na mtume na mambo aliyoyafanya, bali sisi kushika yale ya mtume ndio fakhari kwetu. Na ndio maana al-Imamu al-Husaini akasema wa asira bisirati jaddi wa abi, kwa sababu haitoshi kujifaharisha na baba yake na babu yake, bali ni wajibu kwenda mwendo wa baba yake na babu yake. Hilo ndilo linatuhusu sisi. Fakhri yetu sisi ni kumwandama Bwana Mtume, sio kutawala Spain, si kutawala Ulaya, si kuwa na ulamai katika historia. Kwa kadiri gani tunamsogelea huyu mtume tunayesema kila siku ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Kwa kadiri gani sisi tunayesema swalawatu kila siku tukamsalia Bwana Mtume? Kwa kadiri gani swala zetu za kumsalia Bwana Mtume zinatukaribisha na Mtume?